Movie yetu inaanzia katika mjengo fulani wa huyu dada kwa jina anaitwa Eleka. Sasa hapa wakawa na kamzozo kuhusu makazi, yaani yeye pamoja na mpenzi wake. Eleka akamwambia, baba yangu alinipatia kama zawadi, ni nyumba kubwa sana, tunaweza kuendelea kuishi hapa hapa wakati huo ukiendelea kujitafuta tu katika kazi zako. Kama unavyoelewa mwanaume katika utafutaji, alafu ukiwa hujajipata, alafu wakati huo mpenzi wako anajiweza kwa kila jambo, wewe unachoambiwa kila kitu kwako ni sawa tu. Ndipo Morris akamwangalia sana mpenzi wake, kisha akamwambia sawa, nimekubali. Bidada Eleka akafurahi sana na kumfuata bwana mkubwa na kumkalia mipajani tu. Baada ya usiku kuingia, hapa ukiwa katika mapumziko yao, Eleka akamwambia mpenzi wake, usijali, baba yangu alinipatia nyumba hii ili niweze kuishi, nina mamlaka nayo, kwa hiyo ninakuomba uwe na amani. Morris akamwambia sawa, nimekuelewa mpenzi, ila siwezi kuendelea kukaa hivi bila kazi, hivyo inanipasa nikatafute kazi. Maisha yalikuwa ni mazuri sana kwa hawa watu wawili, makumbato ya hapa na pale yalikuwa ni kama yote. Asubuhi ikafika, ndipo Morris alitembelewa na rafiki yake. Oh, karibu sana, ni miaka 4 sasa tangu tumepotezana. Morris alionekana mwenye furaha baada ya kumpokea rafiki yake, maana ni muda mrefu mno. Ndipo rafiki yake akamwambia, oh, vizuri sana, naona umejipanga nyumba nzuri. Mara kidogo Eleka akaingia. Oh, habari, kwa majina yangu naitwa Eleka. Mwamba naye akamwambia, naitwa Elikana. Ndipo Morris alimwangalia sana mke wake, lakini akawa kama anahisi jambo fulani hivi, kisha akamwambia mchukue mgeni umpeleke chumbani. Lakini Mwamba akawa na mawazo sana, akawa anajiuliza hawa watu wanafahamiana nini, mbona kama sielewi. Sio punde Eleka akashuka, Mwamba akamshika mkono. Eleka akamuuliza vipi, kulikoni? Lakini Morris alibaki anamwangalia tu. Leo ni siku nyingine tena. Eleka akawa ameingia chumbani kwa huyu mgeni, ndipo akamuuliza vipi, umeonaje mazingira ya chumba? Ndipo Mwamba akamwambia mazingira ni mazuri na nimefurahi kuwa pamoja nanyi hapa. Sasa ile Eleka anageuka kuondoka, Mwamba akamuita, oh, samahani, unajua nini Eleka, nahitaji kampani yako sana katika nyumba hii. Eleka akamwangalia akamwambia usijali, kumbuka hii ni nyumba yangu, hivyo naomba uwe huru kwa lolote lile. Bwana mkubwa akamwambia okay, sawa, nimekuelewa, ila naomba unisamehe sana kwa mazungumzo ambayo nimezungumza. Ndipo Eleka akamwambia usijali, kuwa na amani kabisa, unaweza ukapaki vitu vyako, hii ni kabati ya nguo, pia ukihitaji kuoga bafu liko kule chini, hivyo karibu sana. Baada ya Eleka kumaliza mazungumzo na yule bwana, akarudi kwa mume wake. Eleka akamwambia vipi, uko tayari? Bwana mkubwa akamjibu ndiyo, niko tayari. Bila kupoteza muda, Eleka akaanza kumfunga vishikizo bwana mkubwa. Mambo ya wapenzi unayajua bwana. Ndipo Eleka akamwambia hebu nitazame, ninakuamini sana mume wangu, najua utafanya vizuri uko uendako. Morris akafurahi sana kwa maombi ya bibie, kisha akamwambia sawa baby, nafurahia kwa maombi yako mazuri sana, natumaini itakuwa hivyo. Kwa kuwa Mwamba alikuwa anakwenda kwenye interview ya kutafuta kazi, ndipo bibie alimwaga kwa maaba mbashasha, makumbato kama yote. Eleka akiwa katika dimbu la mawazo, tangia bwana mkubwa ameondoka hajampigia simu hata kidogo, na sasa ni usiku, bado hajarejea nyumbani. Elikana akamuuliza vipi, uko sawa? Na kuona kama una mawazo. Bidada akamwambia ni kweli nina mawazo, yani sielewi mpaka sasa hivi Morris hajanipigia simu tangia ametoka, na sasa ni usiku, hajarejea nyumbani. Ndipo Elikana akawa anacheka tu, akamwambia uwe na amani, kumbuka yule ni mwanaume, atakuja tu. Mezani wakarejea na kuketi, lakini bidada akawa yuko bize na kushika simu tu ili kuweza kuona simu ya mume wake ikipigwa. Ndipo Elikana akamwambia vipi, mbona unawaza sana? Mwamba yuko bize na interview, yawezekana ndiyo sababu ya kufanya asikupigie simu. Baada ya muda kusonga mbele, mambo yakawa mambo. Ndipo Eleka akamwambia Elikana, hapana, hii imekuwa ni too much, nampigia simu haipatikani, na kama amepata shida ni kwa nini asinipigie simu? Elikana akamwambia hakuna uwezekano mwingine wa kumpigia simu ama mawasiliano mengine tofauti na hayo. Chumbani Eleka akaelekea akaichukua fomu ya kampuni ambayo Morris alikwenda kufanya interview, namba zikakopiwa pale, simu ikapigwa. Upande wa pili simu ikapokelewa. Samahani, ninaitwa Eleka, ninaomba kuuliza, mume wangu tangu juzi ameondoka katika nyumba hii na alikuja kufanya interview katika kampuni yenu ya uendeshaji wa magari, naomba kuuliza ameshawasili hapo? Ndipo Eleka akajibiwa, hatujamuona mtu anayeitwa Morris. Bidada akachanganyikiwa kweli kweli, eti unasemaje wewe, ina maana hajawasili hapo? Ndipo Elikana akamwambia nini kimetokea na anasemaje? Bidada akamjibu wanasema kwamba hajawasili ofisini. Elikana akatoa wazo, ina maana kimetokea nini hapa? Ni kwenda kituo cha polisi na kutoa taarifa. Baada ya muda kuna mgeni akaingia, huyu dada anaitwa Madam Cindy. Sasa huyu dada alikuwa na taarifa kamili kuhusu Mwamba, waliketi na kuzungumza, akamwambia nina habari mbaya Kuhusu wewe. Mimi baada ya kunipigia simu nilikwenda moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Niliyakuta magari mawili yakiwa yamepata ajali. Hapa kidogo wakapigwa na butwaa. Yaani ni kwamba baada ya kupata ajali mumeo alikimbia, lakini gari likawa limetelekezwa. Yaani gari liko nyanga nyanga na baadhi ya watu waliumia. Sasa Eleka akaanza kucheka bwana, akaona kama masiala ati Sindi, hebu usinitanie, Lagos ni mji mkubwa sana. Yaani siamini kama mume wangu amepata ajali ya gari. Wewe Eleka, hebu acha nisikilize mimi. Ni kwamba maelezo yanavyosema, baada ya kufika njia tatu gari likamshinda, akapalamia pembeni, kuna matrafiki walikuwa wamesimama, akawa amewagonga. Sasa hii habari ikawa inawachanganya hawa watu, wakabaki wamepigwa na butwaa. Hapo ndipo Eleka akabaki kama ajielewi vile, yani akawa anatembea kama zombi. Nadhani unaelewa mwendo wa mazombi. Pale pale Eleka fahamu zikampotea. Baada ya masaa machache kupita, Eleka fahamu zikamrejea. Sasa Elikana akawa yupo karibu yake sana, akawa ni mfariji wake, akamuuliza vipi, unajisikiaje? Eleka akabaki ni kulalamika tu, kwa nini, kwa nini anipigii simu? Maisha ya huzuni kwa Eleka yakaendelea. Hapa akawa amekaa amejikunyata tu, anawaza na kuwazua nini afanye kuhusu kumpata mpenzi wake. Hajui ni wapi alipo, hajui ni wapi yupo, hajui ni wapi ametokomea. Mwamba nadhani unaelewa maumivu ya mapenzi jinsi yanavyoumiza. Hapa Elikana akaanza kubembeleza kama anavyobembeleza mtoto mdogo. Hebu tulia, tuliza mawazo yako, kulia kusaidii, bali utazidi kuichosha akili yako. Hapa Eleka akazidi kulia tu, akamwambia tatizo alilazimisha, alilazimisha na akaenda. Shida alikuwa ni yeye, nilimwambia kila kitu, shida kunisikiliza. Kilio kikawa kilio, mwamba akazidi kuwa na kazi ngumu ya kumbembeleza bidada. Mambo yakawa mambo. Hapa Elikana akamletea chakula. Kwa upande wa Eleka akawa aelewi wala asikii. Tafadhali usihangaike kabisa kuhusu mimi, sina hamu ya kula chakula. Ndipo Elikana akamwambia, hebu fikiria kuhusu afya yako, una wiki nzima sasa haujatia chochote tumboni, umekuwa ni mtu wa kulia tu. Ikabidi mwamba akae na kumpakata bidada na kuanza kumfariji tena, hebu usilie, niamini mimi, mumeo anarudi. Mimi najua wakati mgumu unaopitia, lakini inakupasa upige moyo konde, kila kitu kitakuwa sawa, okay? Lakini kwa wakati huo Elikana akiwa anampapasa Eleka hapa na pale, Eleka ikawa ni kilio tu na kumkumbuka mume wake. Baada ya mapambazuko, Eleka akiwa amekaa na waza kuhusu mume wake, mara alikuja Madam Tindi, kisha akamwambia niliitwa na mkuu wa kituo cha polisi, kisha akanikabidhi vitu hivi. Ndipo Eleka akakumbuka siku ya mwisho kabisa alivyokuwa anamvisha mume wake. Kwa hii ilimuumiza sana, aliamini kabisa mume wake amepotea hivyo mazima. Ndipo rafiki yake akamfariji na kumwambia uwe imara, haya ni mapito tu, yatapita. Ndipo maisha yakaendelea kama kawaida. Eleka akakubaliana na hali kwa kuwa imeshakuwa, ngoja iwe. Hapa akiwa amekaa amejituliza, anapitia picha za hapa na pale, akimtazama kishtobe wake, yani mume wake. Ndipo Elikana akarejea akamwambia, vipi, upo sawa? Ndiyo, niko sawa, nipo ninamtazama mume wangu. Okay, sawa, vizuri. Unajisikiaje kwa sasa? Eleka akamwambia, ninajisikia vizuri. Kwa kuwa Eleka alikuwa anampenda sana Morris, mara ghafla machozi yakamtawala tena, akaanza kulia, mume wangu ameenda, ameenda jumla. Ndipo majonzi yakaanza upya. Lakini Elikana ndipo alipochukua ile tableti na kuiweka pembeni. Hapa ikawa kosa. Eleka akamwambia, tafadhali usininyang'anyie mai wangu, hebu nipatie, nipatie please, nipatie. Ndipo Eleka akaichukua tena tableti na kuanza kumwangalia bwana mkubwa katika picha, na hii inaumiza sana, wala sio kidogo. Ndipo Eleka akaikumbatia tableti na kumlalia bwana mkubwa mapajani, huku akiwa anaangua kilio tu. Hapa Elikana alikana kuwaza na kuwazua nini afanye ili aweze kumrudisha Eleka katika furaha yake ya siku zote. Majibu yakapatikana. Sasa leo tunamwona huyu mwamba anataka kumtoa auti bibie Eleka, akamwambia leo nataka nikaenjoy na wewe, nataka nikakupoteze mawazo, nikuweke sawa, yani usiwaze kuhusu bwana mkubwa. Lakini Eleka akabaki anashangaa tu huku anamwangalia. Mwamba akamshika kisha akamwambia, unajua wewe ni mzuri na umependeza sana, unavyoongea, yani panchi yako inanifanya mimi najisikia kweli niko na mwanamke ndani. Baada ya mazungumzo hayo akamwambia, vipi, uko tayari? Bidada akamwambia ndiyo, niko tayari. Wakaondoka na kwenda kupunguziana mawazo. Maisha yakaendelea kati ya watu wawili hawa, ukaribu ukanoga kweli kweli, yani ukawa ni zaidi ya vile ambavyo ilivyokuwa awali. Elikana leo akafunguka, akamwambia bibie, hivi unajua kwamba nakupenda eh? Bila kuchelewa akamsogelea bwana na kuanza kumpiga kisi, lakini mwamba akaona kama anakosea vile, akajishtukia na kumwacha. Eleka akasema usinitanie, umeanza mwenyewe na umetaka mwenyewe. Ndipo bibie akamvaa mwamba na kumpatia makumbato kama yote bila kuchelewa, kwa kuwa walikuwa katika uwanja wa mazoezi, na hapa tunaona wako moja kwa moja katika viwanja vya mechi za ligi kuu. Mimi na wewe hatujui mshindi atakuwa nani, matokeo tutayapata kesho kutwa. Baada ya mechi hiyo, hapa tunamwona bwana mkubwa Mapenzi yamekolea, wako jikoni wanapika pamoja. Lakini sio punde tunamwona bwana mkubwa Morris akiwa anarejea amechoka, yuko chakali nyanga nyanga, haeleweki, yani hata maniki. Mbele ya macho ya Eleka aamini kile anachokiona. Ndipo Elkana akamuuliza Morris, vipi, bado unaishi? Morris akabaki kutikisa kichwa tu kwa ishara ya kukubali, lakini Eleka aliona kama ndoto hivi, aamini anachokiona mbele yake. Alibaki kushikilia mdomo. Itakuwaje kwa watu wawili hawa? Na wakati huo wameshazama katika mapenzi mazito. Huu ni muda mwingine tena tunamwona Elkana akiwa anaumiminia moyo vitu vikali. Ndipo alikuja Eleka, wewe unafanya nini? Bwana mkubwa akamwambia, unahisi nitafanya nini? Jua kabisa nakupenda, na jamaa ndio huyo amekuja, bado anaishi, sioni kingine cha kunywa zaidi ya hiki. Ndipo Eleka akamwambia, acha kunitania, unahisi kunywa ndio suluhisho la mambo yote? Hii ni siku nyingine tena. Ndipo Eleka alimfuata mwamba chumbani kwake, wewe unafuata nini? Kwa kuwa bidada ameshanogewa kabisa na mapenzi ya bwana mkubwa Elkana, aliyeshindwa kujizuia na kumwambia, hapana, ninakupenda, jua kabisa nimekumisi. Ikabidi Eleka amsogelee na kuanza kumpiga kisi. Mwamba aligoma na kukataa, hapana, usifanye hivyo. Eleka akamtazama kisha akamwambia, hebu kumbuka ni nani aliyeniambia kwamba hatoniacha kwa hali yoyote ile. Baada ya maneno haya magumu, mwamba akabidi amkumbatie bidada na kuanza kumpiga makisi na kumpa makumbato. Leo Morris akajua hii siri bwana, akaanza kumlaumu sana bidada, nini umefanya hiki ni nini? Kwa nini umenifanyia hivi? Eleka hakuwa na cha kufanya, ikabidi ajitetee tu kwa mme wake. Kumbuka ni miezi 4 sasa, mimi nilijua umekufa, ningefanya nini? Hapa Morris ikabidi achaluke, wewe ina maana kama nimekufa ndio tembea na rafiki yangu au kwa kuwa nyumba ni ya kwako? Eleka pia akamwambia, kumbuka ni miezi 4 sio siku 3, ninaomba unisamee bebi, nilijikuta nimefanya tu. Morris ikabidi amwangalie kwa hasira zote, akamwambia, we ni mpuuzi, yani unanichiti alafu unaniita bebi? Sio muda, mlango ukagongwa. Morris kufungua, anamkuta ni bwana mkubwa Elikana. Pale pale ngumi zikalia kama Tyson pamoja na Muhammad Ali. Baada ya tukio hilo, hapa Elikana akaona sio vyema kuendelea kuishi hapa, mambo yameshakuwa mambo, ikabidi akusanye nguo zake na kuondoka. Leo ni siku nyingine tena, tunamuona Elikana akiwa ni mtu wa dharau, mtu wa kutojali, wa kutomsikiliza mume wake anasema nini. Kwa kuwa amemmisi bwana mkubwa Elikana, ndipo aliongea maneno ya dharau sana, akamwita mume wake Morris, hebu nitazame, mimi na wewe tunaendana, ninaomba ujali time yako na mimi nijali mambo yangu. Hapa Morris akaona kama ni ndoto, hakuamini kabisa mke wake anachokiongea. Sielewi kabisa jamaa anapiga mapigo gani, maana bidada amezama na kuoza kabisa. Hapa Eleka akiwa ametulia tuli tena kwenye kifua cha mwamba. Hapa Eleka ikabidi mwambie Elikana, nimetokea kukupenda, nipo tayari kuacha vyote ili tu niambatane na wewe. Haya maneno yalikuwa ni matamu sana kwa huyu mwamba, ikabidi ayasindikizie na busu zito, usiondoke, baki na mimi. Lakini kwa upande wa pili hapa tunamwona Morris akiwa amekaa na mawazo sana, anawaza na kuwazua nini afanye. Ndoa yake imefikia mahali pabaya sana. Eleka pamoja na Elikana baada ya kula matunda ya katikati, ndipo nyumbani akawa amerejea. Morris akaamka taratibu akafunga mlango, lakini wakati huo bidada anamshangaa. Baada ya kuloki mlango na ufunguo, akachukua mkoba wa bidada akamwambia, ina maana umeondoka na kuniacha mimi? Kwa kuwa bidada huyu alikuwa ameshazama pengine kimapenzi, akawa na kiburi fulani hivi, akachukua mkoba kwa nguvu. Mwamba akaukatalia akamwambia, siwezi kukupatia huu mkoba, ila mimi nashukuru kwa vitendo unavyovionyesha, kwa mapenzi unayoonyesha juu yangu mimi. Mwamba kabidi afungue mlango bwana. Hapa bidada akachanganyikiwa kidogo, hebu samahani, naomba unipatie mkoba wangu, naomba unipatie mkoba wangu Morris. Morris akafungua mlango na kuondoka na kumwacha bidada akiwa analia tu chumbani. Baada ya muda kidogo, kijasho chembamba chembamba hivi kikiwa kimemtoka, ndipo Morris aliingia na chakula mkononi, kisha akawa amemwekea kitandani na kumwambia, unaweza kuendelea kula. Sasa Eleka akatumia muda huu kumwomba msamaha, lakini bwana mkubwa akamwambia sio muda wake, huu ni muda wa chakula, hivyo ya kupasa ule. Ndipo Morris akafungua mlango na kuondoka. Lakini bidada Eleka alipiga kelele sana kama mtoto mdogo vile. Baada ya kuchoka kulia, ikabidi ajikalie kimya. Morris anaingia, anakuta chakula jinsi alivyokileta ndivyo vile vile alivyokikuta, ikabidi akichukue na kuondoka nacho. Baada ya miezi miwili kupita, bidada huyu akiwa katika gereza la ndoa, Morris alikuja na chakula tena na kumletea. Alifurahi sana baada ya kula chakula na kumkumbatia mume wake na kumwambia, umepika chakula kizuri sana, hakika wewe ni mpishi mzuri mume wangu. Ndipo akaamka na kumpatia makumbato na makisi kama yote. Mwamba alivyotoka akaanza kujiuliza, he, mke wangu kabadilika eh? Yani mwamba akawa na fly sio na kifani. Baada ya majukumu ya hapa na pale, Morris akarejea nyumbani, akawa amemwandalia bonge ya zawadi bidada. Bidada alishangaa na kumkumbatia kwa majonzi mazito na kumwambia mume wake, nakupenda Morris, nisamee kwa makosa yote yaliyotokea hapo nyuma, sitorudia mume wangu. Usiku wa leo ukawa wa kitofauti sana kati ya watu wawili hawa, yani walipeana Na majoto majoto kama majoto kama yote, mambo yakabadilika, ndoa ikawa ni ya kitofauti sana kati ya Morris pamoja na Eleka. Sasa leo tunaona wakiwa wanakunywa vinywaji tu hapa, wanaenjoy, wanapiga stori za hapa na pale, lakini ghafla Morris alipatwa na usingizi mzito. Ndipo Eleka baada ya kuhakikisha kwamba amelala usingizi fofofo, akaamua kuchukua mizigo yake na kuondoka kwenda kwa bwana mkubwa. Ama kweli hii ni zaidi ya maumivu, ni heri umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko kumfadhili binadamu utaambulia maudhi tu. Ama kweli Eleka ameamua kumuumiza Morris na kuzama katika penzi la bwana mkubwa Elikana. Baada ya Morris kupata fahamu, alichokiambulia ni barua na ujumbe mzito kutoka kwa Eleka uliosema kwamba sina hisia na wewe tena, zile za kimapenzi kama zamani, hivyo ya kupasa uanzishe maisha yako, niache na maisha yangu, nimeamua kujitenga na wewe, hata ya kuwa ulikuwa ni mwanaume mzuri kwangu. Usilazimishe mapenzi kwa mtu asiyekupenda. Maisha mema. Morris baada ya ujumbe huo mzito ikabidi akusanye vilivyo vya kwake tu na kuondoka. Ila baada ya muda akawa amemtumia voice bidada akamwambia, nisamehe sana, nisamehe pia kwa kuniigizia kwamba unanipenda. Muda ni sasa, nimeondoka katika nyumba yako, nikutakie maisha mema. Na huu ndio mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Hebu niambie umejifunza nini katika story hii? Hebu toa comment zako hapo chini, kisha ulike na kushare. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuwa katika familia hii kubwa. Usiondoke, baki na mimi.